Ramadhani Mohamed, kijana mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa mkoa wa Mbeya, amewasili mjini Makambako mkoani Njombe na kupokelewa kwa shangwe na mashabiki wenzake wa timu ya Simba waliokuwa wakimsubiri kwa zaidi ya masaa 7.
Kama mshabiki wa Simba nimesikia faraja sana na jamaa yangu kuona ni mzalendo na klabu yetu ya Simba kujitolea kutoka Mbeya mpaka kwenda huko. Kama si wadau wa Simba Makambako tunamsapoti na pia tuko pamoja na yeye.
Ndugu zetu hao Kongo nilifurahi sana, nililia hadi kulia furaha iliyonitoka. Kama mwenzangu mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo ningeungana naye kutembea kutoka mpaka Dar es Salaam, lakini kwa sababu mimi na matatizo kidogo, nampa big up sana na nampa nguvu apate nguvu za kutosha. Tutamwombea na dua ili afike mpaka anapoenda kushangilia Simba yetu mjini Dar es Salaam.
Kijana Ramadhani Mohamed ameanza safari yake akitokea jijini Mbeya siku ya tarehe 26 mwezi Machi akielekea jijini Dar es Salaam umbali wa takriban kilomita 826. Lengo kubwa ni kushuhudia mchezo kati ya Simba na TP Mazembe, na matarajio yake ni kuwasili tarehe 4 mwezi Aprili endapo Mwenyezi Mungu atamjalia afya pamoja na uzima.
Zaidi.
Jambo lililonivutia moja, kwanza kwa jinsi klabu yangu timu ya Simba ilivyoweza kunipa furaha jinsi ya matokeo katika michezo ya klabu barani Afrika. Imeweza kunipa surprise sehemu ambayo imefika, ambayo tulitarajia Watanzania wapenzi wa soka na vile vile washabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Kwa hiyo nikaona hii project kwa mimi ambaye ni mshabiki wa Simba, sina uwezo wa kusema naweza Simba nikailipa nikaipa fedha kiwango kikubwa, naweza nikasaidia pakubwa kama jinsi alivyomsaidia Dewji Mohamed Mo. Nikaona sasa fadhila yake imenipa furaha. Sasa basi ni bora na mimi fadhila yangu niipe furaha ya kuweza kutembea kwa mguu mpaka Dar es Salaam kwenda kuangalia kati ya timu klabu ya Simba na TP Mazembe.
Aidha, Mohamed amesema kutokana na hali ya hewa pamoja na mazingira huenda akatumia siku 6 mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa lilikuwa ni kushuhudia mtanange huu kati ya Simba na TP Mazembe.
Mimi nilikuwa mpango wangu nitumie ndani ya siku 6, lakini mimi ni binadamu. Siwezi nikaleji kile kitu ambacho nimekipangilia kichwani. Maana nimeona katika safari yangu ina changamoto nyingi. Ninapozidi kutembea kwanza mwili umekuwa unanitight sana na nitarajia kwamba naweza kukuta katika mazingira ya baridi, sasa ni jua sana. Na vile vile isitoshe na kuna watu ambao wamependwa na hiki kitu, utakuta barabarani wakiniona wananisimamisha kunihoji. Kwa hiyo pana muda ambao wanafanya nini, wananipunguzia kwa kutembea. Kwa hiyo sasa nimechukulia hivi kwamba mpaka kufikia tarehe 4 nimechelewa sana, tarehe 5 basi iwe mimi nimefika